Zaidi ya wanafunzi 200 waliopata alama za juu kwenye mtihani wa KCPE maeneo ya Ruiru, Juja na Thika wana changamoto ya kujiunga na shule za upili kutokana na ukosefu wa karo. Baadhi ya wafadhili kutoka kwa wakfu wa Wings To Fly unaoongozwa na benki ya Equity wametoa wito kwa jamii kuwafadhili wanafunzi hao ili wasikose elimu. Mark Namaswa na taarifa hiyo.
Huku wanafunzi wakijiunga na kidato cha kwanza, kupanda kwa gharama ya masomo nchini kumefanya fursa ya ufadhili wa elimu kama Wings to Fly kuwa kama muujiza kwa wale walionufaika kama hawa maeneo ya Ruiru.
Ilikuwa ndoto yangu tangu nilikuwa mchanga, tangu nilipoijua, na kaa singechukuliwa, sijui maisha yangu ingekuwaje.
My past has made me whom I am today. Tomorrow awaits for me, and what awaits for me is a bright future.
Hata hivyo, kadri wanafunzi kutoka jamii zisizojiweza wanavyojizatiti ndivyo idadi yao inaongezeka na nafasi za kuchaguliwa kuwa finyu zaidi.
Hawa watoto 60 ni wale wanahitaji zaidi, na ningeomba kama watu wangefuzwa, wale wanachukua the society wachukue jukumu ya kufunza watoto wao.
Wanafunzi 15 tu walichukuliwa kati ya 200 waliohitaji msaada. Aidha, alitoa mwito kwa mifumo ya ufadhili kama CDF kuwapa wanaostahili ufadhili msaada mkamilifu. Haya yakijiri, ufadhili pia ulifikia maeneo ya Makadara, Nairobi.
I was so excited when I found out that I am among those who have been selected.
Kwa wengi wa Wakenya, ukurasa wa elimu unazidi kuzibwa na gharama ya maisha na hali ngumu ya kiuchumi.
Jinsi ya kupiga ufukara na umaskini ni through masomo. Kwa hivyo lazima muweke bidii zaidi zaidi. Kwa wanafunzi, hii ni mwanzo. Hii mmepita hapa ni mwanzo. Kwa hivyo usiende kwa shule ukalegea, lazima uweke ukaze kamba zaidi.
Ufadhili wa elimu nao mara nyingi huzidiwa na idadi ya wanaohitaji, na juhudi za mashirika binafsi hujaribu kunasua dau la wanafunzi hawa japo kwa hatua chache. Mark Namaswa, KTN News.